Mimi ndio nilisema William Samoei Ruto hatakuwa president.
Atwoli akiyakumbuka haya ambayo alizungumza kuhusiana na Ruto.
Mwaka wa 2014 mimi ndio nilisema William Samoei Ruto hatakuwa president.
Na akakumbuka akisema, "You can take it to the bank."
Na nikaambia watu, you can take it to the bank. You can take it to the bank.
Na akaelezea sababu gani ayaseme hayo.
Sababu yake ni hii, nataka msikie. Msikie kabisa. Sababu yake ni ya kwamba yeye kama deputy president, hicho ni cheo kikubwa sana. Anachukua simu, anapigia mtu mdogo sana kwa parastatal ama kwa ofisi yoyote ya serikali, anamwambia hiyo tenda nimesema upatie fulani.
Na akalalamika kwa sababu ya mamilioni za serikali.
Na mtu anachukua mamilioni ya serikali anapeana namna hiyo, na pesa zinaenda. Hii kitu mnalia, bei ya unga imeenda juu, sijui nini imeenda juu, mafuta imeenda juu.
Akataja waziri wa mafuta, jambo ambalo lilimuudhi zaidi.
Waziri wa mafuta alikuwa anaitwa Charles Keter, aliyewekwa hapo na William Samoei Ruto.
Na akatetea handshake, akasema handshake haikusababisha chochote.
Mambo ya handshake, handshake hiyo imeongeza chakula. Mambo ya handshake shanzi sana hivi.
Baadaye akayatabiri haya ambayo hakujua yatagonga mwamba.
Mimi sisemi kitu ila haiwezi kufanyika. William Samoei Ruto hatakuwa president. Mtu asikwambie mambo ya UDA. Na nimeambia watu wa Sugoi,
Hata akaweza kumsengenya Ruto kupitia lugha ya mama.
ndabolera bandu ba Sugoi, omwana oyo yeba mpesa manji sana mu serikali. Eti billion next billion eti yakulire nje Musalia,
Na akataja hizo pesa ndizo zilinunua Musalia na Wetangula.
akanunua Musalia, akanunua Wetangula, akanunua hii mtoto anaitwa Malala. Ha?
Na akatangazia wana Azimio, akawaambia wasipigie mtu yoyote wa UDA kura.
Mukisikia mtu yeyote ambaye hayuko kwa Azimio msimpe kura.
Akiwaonya vikali watu wa Azimio, akiwaonya akiwaambia mtu yoyote wa UDA asipate kura hata moja.
Na wakati atakosa kupata hiyo kiti kwa ajili tarehe 9 hatachaguliwa.
Kando akaweza kusema kura ya Mbaluya ni ya kulinda maisha yake.
Kura yenu, kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, pahali popote yeye yuko, mjue ni kura ya kulinda mimi. Huyo mtu anaitwa Ruto asitumiwe, asipate serikali aje aninyoe. Unasikia hiyo? Kwa hiyo msimame sawa sawa, na hapa ndipo nilipo.
Nikiripotia Liz TV, jina langu ni Branton Liz. Liz TV.
Liz TV News.